Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania wasiokuwa Tanzania. Amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Si mwingine mnaongea na ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa, Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, tukiwa katika mwendelezo wa vipindi vyetu, ni wakati wa kujifundisha mambo mbalimbali na hasa kupitia mitishamba au miti au tiba za kisuna kwa ujumla wake. Ndugu zangu, leo tutazungumzia kitu ambacho naamini walio wengi watakiona ni kitu kipya katika masikio yao, lakini ni kitu ambacho tunaamini kwamba ukimwamini Mwenyezi Mungu basi utaamini kwamba Mungu ashasema kila ugonjwa duniani una dawa yake, isipokuwa haya mambo ni utaalamu na ni maarifa. Kisichotibika chini ya jua ni kifo peke yake. Naam, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hakuna maradhi ambayo yanakosa matibabu yake, isipokuwa cha kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kisha uziendee zile tiba, basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea maradhi yanayokusumbua. Leo tutazungumzia kitu kimoja. Hapa mbele yetu kuna dawa ambayo imeandikwa stop sigareti au stop sigara, lakini pia ni stop pombe. Stop sigara na stop pombe ni dawa ya kimiminika, yaani dawa ya maji kama mnavyoiona. Hii ni dawa ambayo imetengenezwa kwa mitishamba, ni dawa ya maji kwa ajili mtu yoyote anayevuta sigara, anayekunywa pombe, basi aweze kuacha ulevi wa namna hiyo au aweze kuacha matumizi hayo ya pombe na sigara. Ndugu zangu, tukumbuke kwamba sigara, watu wengi wanavuta sigara lakini wameshindwa kabisa namna ya kuweza kuacha sigara. Lakini watu wengi wanatumia pombe lakini wanashindwa namna ya kuacha pombe. Kwa sababu gani? Tukizungumzia sigara, ina kitu kinaitwa nikotini. Nikotini ni mfumo ambao umetengenezwa kwa sigara yenyewe, lakini tofasiri yake ni kwamba nikotini inakusababishia kuendelea kukuletea hamu na wakati mwingine ushindwe kuacha kuvuta sigara. Inakuletea hamu siku zote, lakini tayari ukumbuke sigara inakuwa inaleta madhara katika mwili wako. Maana yake ule moshi wewe unaovuta na kuingiza ndani ya moyo wako unaenda kuharibu mapafu, unaenda kuharibu figo, unaenda kuweka uchafu katika mazingira yote ya tumbo. Utapoteza hamu ya kula, lakini pia ile nikotini inakwenda kunyonya yale maji. Yaani wewe mwanadamu unatakiwa unywe maji mengi, lakini kwa sababu haunywi maji mengi ya kutosheleza mwili wako, na ile nikotini au ile sumu inayopatikana katika ile sigara inakwenda kunyonya yale maji, lakini kukuletea athari katika sehemu za mwili wako. Maana yake ule moshi unapojaa kifuani huacha ukungu mweusi. Naam, na ukitaka kuamini chukua kitambaa cheupe, alafu kisha funga mdomoni, alafu ufanye kama vile unapuliza hewa kali. Utaona kuna rangi itakayokuja pale ambayo ni uchafu unaotokana na sigara uliyeganda katika kifua chako au katika sehemu zote za mapafu. Unaanza kukosa namna ya upumuaji mzuri, hata kukimbia huwezi, kwa sababu tayari wewe mazingira yako ya mapafu yana matatizo, yamevaa gamba ambalo ni gamba la uchafu litokana na sigara. Lakini pia ile nikotini imeshakuathiri kwa kiasi kikubwa. Tayari inawezekana utapata matatizo ya ini, ukapata matatizo ya figo, ukapata matatizo ya moyo na ukapata presha na magonjwa mengine. Lakini pia ukakosa pia nguvu za kuona na mwili wako kuchoka na maradhi mengine ya milipuko mbalimbali ukayapata kutokana na uvutaji wa sigara. Sasa tumekuja na suluhisho ya dawa hii ambayo imetengenezwa kwa mitishamba, lakini ndani yake ikiwa na dawa, nitazitambulisha dawa mbili, lakini vitu vingine sitaweza kuvitambulisha kwa sababu najua kuna wataalamu wale wa kupesti na kukopi au kukopi na kupesti, alafu wanafanya biashara. Naam, humu ndani yake kuna kitu kinaitwa halimiti. Halimiti ni katika dawa za kisuna au tuseme dawa za Kiarabu. Naam. Lakini ndani yake kuna kistwi hindi na dawa zingine ambazo ni mchanganyiko kwa ajili ya kuondoa nikotini katika mwili wako ili uweze kuacha sigara. Sasa dawa hii matumizi yake unakunywa vijiko vitatu asubuhi baada ya kula chakula na mchana na jioni. Yaani vijiko 9 kwa siku moja. Vijiko vitatu asubuhi, vijiko vitatu mchana na vijiko vitatu jioni. Lakini ni marufuku unapotumia dawa hii basi uweze kupunguza uvutaji wa sigara. Kwa mfano, asubuhi kama unakunywa dawa hii, hakikisha kama ulikuwa unavuta sigara 5, basi upunguze kwa kiasi walau uvute sigara moja. Maana yake hii dawa iendelee kupambana na ile nikotini. Lakini pia dawa hii ni marufuku katika matumizi ya kahawa unapokunywa dawa hii. Maana kama ulikuwa unakunywa chupa nzima ya kahawa au vikombe 5, basi upunguze matumizi ya kahawa ili kusudi dawa hii iweze kwenda kupambana na ile nikotini au ile sumu inayotokana na sigara na vinywaji vingine. Naam. Kwa hiyo ukifanya hivi, ninaamini kabisa dawa hii imeandaliwa kwa dozi moja. Hata kama ulikuwa umevuta sigara miaka 20, umekunywa pombe miaka 20, na uhakika kwa mapenzi ya Mungu, wewe tayari utakuwa umeepukana na uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe. Lakini baada ya kupona, basi nikushauri usiendelee kutumia hasa kahawa kwa wingi, kwa sababu kahawa, ukumbuke, ina kitu pia ambacho kinaitwa nikotini, ambacho ni nikotini asilia. Kwa hiyo upunguze unywaji wa kahawa, kwa sababu kahawa pia unapoizidisha inaleta madhara mengine. Dawa hii imetengenezwa kwa umakini na imefanya vizuri. Ni stop pombe na stop sigara. Hii ndio taarifa ambayo nataka nikuletee Mtanzania usiyekuwa Mtanzania. Kama hauamini wewe, tupigie simu, tutakuelekeza namba za simu au fika katika vituo vyetu, alafu itumie dawa hii, umepona. Lakini pia kama wewe utakuwa ni mzembe wa kufata masharti haya, maana yake utatumia kopo hizi 4. Kwa sababu utakapoendelea kuvuta sigara wakati unatumia dawa hii, unapoendelea kunywa kahawa wakati unapotumia dawa hii, unapoendelea kunywa pombe kwa wingi, maana yake itabidi utumie kopo hizi 4 au chupa 4 ili kuweza kuacha sigara. Naam, hiyo ni dawa ya kwanza ambayo tumeona tuwafahamishe. Lakini kuna kitu ambacho kinaitwa Zunza Giza. Nafikiri mnaiona hiyo. Hiyo ni Zunza Giza tangawizi. Ni dawa ambayo imetengenezwa kwa umakini sana, umakini mkubwa. Lakini dawa hii ina ubora wa kutosha. Dawa hii Zunza Giza ambayo ni original, maana yake dawa hii inakinga milipuko aina mbalimbali, magonjwa ya mlipuko aina mbalimbali. Lakini pia dawa hii unapoitumia itakukinga wewe usipate maradhi ya figo, maradhi ya moyo, maradhi ya presha, lakini pia kupata maradhi ya tezi dume. Itakukinga kwa wale ambao watakuwa bado hawajapata maradhi hayo. Lakini pia kwa wale waliopata maradhi hayo, dawa hii itakusaidia. Dawa hii itakusaidia. Lakini dawa hii huongeza nguvu kwa kiasi kikubwa sana. Unapotumia chupa hii dozi moja, hii dawa ni ya kimiminika, ni dawa ya maji. Unapotumia hii dawa, unaweza ukainywa kama soda, haina matatizo yote. Imetengenezwa kwa mfumo wa tangawizi, naam, na mchanganyiko wa dawa zingine. Kwa hiyo utaitumia kama vile soda, ukitaka unaweza ukamaliza kwa muda huo huo, ukitaka unaweza ukanywa kidogo kidogo, ukamaliza kwa kutwa nzima, lakini majibu yake jioni lazima uwe nayo. Kwa habari ya nguvu za kiume, majibu unayo jioni. Lakini kwa habari ya nguvu za kike, majibu pia unayo jioni. Lakini tumia dawa hii kama sehemu ya kuweza kukuongezea virutubisho ndani ya mwili wako. Ni dawa ambayo imetengenezwa kwa tangawizi na matunda mengine aina mbalimbali kwa ajili ya kukuletea virutubisho ndani ya mwili wako, lakini kwa ajili ya kukukinga na milipuko ya magonjwa aina mbalimbali, lakini pia kukukinga na magonjwa mazito kama tuliyosema. Kwa sababu ndugu zangu, tukumbuke wengi tunapata maambukizi na milipuko ya magonjwa kwa sababu ya kupoteza protini ndani ya miili yetu. Naam, virutubisho ndani ya miili yetu. Kwa nini hatupendi kula mboga za majani, hatupendi kula matunda kwa wingi, hatupendi kunywa maji kwa wingi? Kwa hiyo tunapoteza virutubisho na wanga ndani ya miili yetu. Kwa hiyo wewe unatembea, mwili wako unakuwa una virutubisho, lakini pia hata mwili wako unakuwa una upungufu wa maji ndani ya mwili. Kwa hiyo ni lazima milipuko ya magonjwa ikufate kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ndio maana tunakuletea dawa mpya kabisa, dawa ambayo imetengenezwa kwa tangawizi unayoifahamu na kwa matunda mbalimbali, ili uweze kujikinga, lakini pia uweze kujitibu na maradhi mengine. Na wengi wamepoteza nguvu za kike na za kiume. Sasa tumia hii Zunza Giza tangawizi. Tumia dawa inayoitwa Zunza Giza tangawizi, alafu utuletee majibu. Naam ndugu zangu, nisitaki kuwapotezea muda mwingi, lakini namna gani unatupata? Sisi tunapatikana hapa Masjidi Butimba Johari, Masjidi Johari Butimba, Masjidi Johari Butimba ni opposite na hospitali ya wilaya ya Nyamagana, kata ya Butimba, ndani ya wilaya ya Nyamagana, Mwanza. Tunakukaribisheni sana. Kwa kupiga simu tumia simu au piga simu kwa kujumlisha Jumlisha 255 alafu 762 62 6975 walioko nje ya nchi. Lakini ukiwa ndani ya nchi ya Tanzania basi piga 0762 62 6975. Naam, utakuwa umetupata. Ingia kwenye mitandao ya YouTube utatupata. Lakini niwashauri kitu kimoja. Ukiwa na wasiwasi na sisi, tutakuruhusu utumie dawa hiyo bure. Utatupigia simu tukupe dawa hiyo utumie bure, na baada ya kupona utatulipa fedha yetu, kwa sababu sisi tunafanya kazi ya Mungu na tunajiamini. Kwa hiyo kwa hili hatuna shaka, sababu haya ni mambo ya kitaalamu. Wewe unafahamu hiki, mwenzio anafahamu kile pale, na tuelewe kabisa, elimu ni bahari. Inawezekana sisi Mungu ametujalia hili na wewe Mungu amekujalia lile pale. Kwa hiyo amini usiamini kwamba stop sigara ni kitu kinawezekana, kuacha sigara ni kitu kinawezekana, kuacha pombe ni vitu vinawezekana, lakini tunatoa matibabu ya namna mbalimbali. Karibuni sana. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunawatakia jioni njema na karibuni katika huduma zetu. Naam, asante, shukrani sana.